Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Jana klabu ya Simba ilisitisha mkataba wa kocha wao mkuu aliyekuwa kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha baada ya makubaliano ya pande zote mbili na vikoba kumpa Juma Mgunda kwa ajili ya kuiongoza timu hiyo mpaka pale ambapo watatambulisha kocha mwingine. Kupitia ukurasa wa Instagram, Ahmed Ally amemsifia Benchikha. Ahmed Ally anasema moja kati ya kocha bora kuwahi kuwa nao Simba Sports Club. Haikuwa rahisi kumpata mwalimu wa kaliba yake na hakuna aliyeamini kama tungemudu kuwa na kocha wa aina hiyo. Kumpata mwalimu huyu ni ishara kuwa viongozi wako walionyesha dhamira ya dhati ya kuipeleka Simba kwenye kilele cha mafanikio makubwa. Ukubwa wa mwalimu Benchikha na gharama za kuwa na mwalimu wa aina yake, ni dhahiri kuwa viongozi wetu wakiongozwa na Mohamed Dewji walijitoa muhanga kwa maslahi ya kuiboresha Simba yetu. Juhudi ya kwanza ilikuwa ni kumleta kocha, jambo ambalo limefanyika kwa 100%. Juhudi ya pili ilikuwa ni kubaki naye. Kocha kubaki kazini au mwajiriwa yeyote kubaki kazini hutegemea pia na matakwa ya mwajiriwa binafsi. Wana Simba, tutulie, tuwape muda viongozi wetu watafute kocha mwingine mzuri kwa maslahi ya timu. Kama waliweza kumleta Benchikha, basi wanaweza kumleta yeyote mzuri kwa maslahi ya klabu yetu. Maisha yanaendelea. Au ni maneno ya Ahmed Ally ambaye aliandika kwa kupitia ukurasa wa Instagram baada ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha kuondoka klabuni hapo. Na moja kati ya sababu ambayo ilimfanya Benchikha aondoke ni kuugua kwa mke wake ambaye yupo kule Algeria, kuwa na matatizo mengine kama hayo. Hivyo Benchikha anatakiwa aondoke na kwenda karibu na mke wake kwa ajili ya kumpatia huduma na vitu vingine kama hivyo. Hivyo Ahmed Ally anaendelea kumsifia Benchikha kwamba alikuwa kocha bora licha ya kuondoka, basi wanahitaji kufanya juhudi za haraka kutafuta kocha mwingine ambaye. Nini maoni yako juu ya kuondoka kwa Benchikha? Je, unaona kocha atakayekuja ndo ataifanya Simba ifikie malengo ambayo huwa inayatamani kuyafikia misimu yote? Simba imekuwa ni timu ambayo inafukuza makocha kila kukicha. Hivyo Benchikha anaondoka na mwingine anarudi, yeyote anaweza kuja na kuondoka katika viunga hivyo vya Msimbazi. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.